Wakati unaweza ukajikuta uko kwenye kitu kinaitwa crisis. Crisis maana yake ni kwamba unakuwa na matatizo makubwa sana ambayo ukiangalia uwezo wako wa kutatua, pengine kwa sababu ya rasilimali ulizonazo, ujuzi ulionao kutatua hilo tatizo, au pengine hata wakati mwingine muda haukutoshi kutatua ile tatizo, na unajikuta sasa umeangukia kwenye hicho kipindi tunakiita crisis. Crisis ni kipindi ambacho makampuni yanaweza yakapitia, lakini mtu binafsi pia unaweza ukapitia pia. Unajikuta unaweza kukuta uko kwenye crisis kwenye biashara unayofanya, kazini pengine, au pengine wakati mwingine kwenye mahusiano yako. Na watu wengi sana wamepoteza hatima za maisha yao na kushindwa kufanikiwa kutimiza malengo yao kwa sababu baada ya kupitia kwenye crisis wameshindwa kutoka salama. Kwa maneno mengine, crisis imewapelekea kufeli kabisa na kujikuta hawawezi tena kuendelea mbele. Sasa kuna mambo matatu muhimu sana ambayo nimejifunza kupitia maisha yangu, lakini pia kupitia maisha ya watu wengine ambao unatakiwa kuyafanya na kuyazingatia kama leo uko kwenye crisis. Napozungumza hapa, inawezekana crisis ulionayo una madeni mengi sana ambayo yanakukabili. Pengine unadaiwa hata na benki, wanataka kuuza hata pengine nyumba yako au gari lako, au pengine uko kwenye crisis ya kimahusiano ambayo imepelekea pengine familia kuparaganyika kabisa na kukosa raha na furaha katika kile kitu unachokifanya. Au pengine una crisis kazini kwako, kuna kosa ulilifanya, kuna changamoto imetokea kati yako na bosi wako, au pengine na mfanyakazi mwenzako, na sasa hivi hujui ufanye nini kabisa. Kuna mambo matatu ambayo yanaweza kukusaidia haraka sana kutoka kwenye crisis ambayo inakukabili. Jambo la kwanza ni kukubali kwamba kuna crisis inakukabili. Watu wengi sana wanapopitia changamoto kama hizi wanajaribu kukataa. Tunasema huwezi kutatua tatizo ambalo unalikataa. Kuna watu wengi wakiwa kwenye crisis wanasema mimi mambo yako sawa tu. Ni kweli tunafundishwa kuzungumza vitu vizuri kwa vinywa vyetu, lakini lazima ukubali kwamba kuna tatizo ambalo linakukabili. Kwa kama una shida huko kwenye madeni, una tatizo pengine biashara yako haifanyi vizuri, una tatizo pengine kazini kwako, una tatizo kwenye mahusiano yako, tunasema usijaribu kuvaa picha ambayo ya kukataa. Kubali kwanza. Ndani ya moyo wako lazima useme kwamba I accept I'm in crisis right now. Kubali kwamba uko kwenye tatizo, kwa sababu huwezi ukatoka ndani ya shimo kabla hujakubali kwamba uko ndani ya shimo. Kwa hiyo usio una deny ule uhalisia, usio unakataa uhalisia. Kubali kwamba kuna tatizo ambalo linakukabili. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya pili tunasema kama crisis hii au mgogoro huu au unahusisha watu wengine zaidi, pengine unahusisha wadeni wako, watu wanaokudai, pengine unahusisha watu mbalimbali, familia yako, wazazi wako, mwenzi wako na watu mbalimbali wa namna hiyo. Tunasema jifunze kuto kukimbia watu ambao unatakiwa uwakabili. Watu wengi sana wakiwa kwenye crisis, kitu kimoja hapo anachokifanya anaamua kwenda kujifungia ndani, hataki watu wamzungumze au wamsemeshe, hataki kuongea na mtu yote, anawakwepa, hapokei simu za watu, anakimbia akiwaona. Tunasema huwezi ukatatua tatizo kwa kulikimbia, unatatua tatizo kwa kulikabili. Nafahamu kwamba unapokuwa kwenye crisis, wakati mwingine watu unawakabili, pengine inawezekana ni kitu ambacho unaona kitakuletea aibu, au wakati mwingine sio kitu ambacho hisia zako unaona kama kihisia ni kitu ambacho kitakuletea maumivu, lakini tunasema lazima ujivike ujasiri na kukabiliana na watu wa namna hii ili uweze kupata suluhisho ambayo unaitaka. Kwa usikimbie watu wala usikimbie hata siku moja. Jaribu kutafuta namna ya kuongea nao, hata kama hujisikii, hata kama unasikia maumivu, hata kama usikii furaha, tafuta namna ya kuongea nao. Jambo la tatu na la mwisho ambalo unaweza ukalifanya ili utoke haraka kwenye crisis, tunasema tafuta ushauri. Tafuta mtu ambaye anaweza kukupa ushauri vizuri. Mara nyingi unapokuwa kwenye crisis, unachotakiwa kujua uwezo wako wa kufikiri unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu kunakuwa kuna pressure inatoka kila mahali. Kwa hiyo jaribu kutafuta ushauri kwa watu mbalimbali. Kama ni jambo la kitaalamu, mambo ya kifedha, jaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kushauri mambo ya kifedha, mambo ya kibiashara, mambo ya kimahusiano, lakini tafuta mtu ambaye unamwamini ili akupe suluhisho namna gani unaweza kutoka. Wakati mwingine kumbuka, suluhisho unaotakiwa kuwa nalo ni dogo sana, lakini kwa sababu uwezo wako kufikiri unakuwa ni mdogo wakati wa crisis, unaweza usione kabisa, na unahitaji mtu mwingine anayeona kutokea nje ili aweze kukusaidia. Sijajua kama ushakupita kwenye crisis na kitu gani kiliweza kukusaidia kutoka kwenye crisis, au pengine sasa hivi unapitia katika hiyo crisis. Niandikie hapo chini kwenye comment na tutaendelea kushauriana zaidi. See you.